Nataka pia niambie yule OCPD Kasuku. Huyo OCPD alikuja akatukuta pale, tulikuwa tunataka kwenda kwa venue. Kwanza akasema ati lazima ati hatukuwe tumepewa approval ya kufanya meeting. Na nasema wewe OCPD kwanza urudi, you study the laws that govern the acts of the police. Unashika? Ili ujue hakuna approval tunataka kwa wewe. Na all we need to do ni kukupatia wewe notice. Na pia ukumbuka ilikuwa wakati wa campaign time, wa campaign period. Kuna pia yule mama OCS Jane mwenye tulimuona kwa video. Si tulimuona wote? Tutanyamaza tu, lakini ujue wewe OCPD kazi yenyu sio kuvunja sheria halafu unakuja hapa kuturushia tear gas. Na huyo ni yule, unajua wakati kulikuwa huko Amerika, wakati kulikuwa na slavery, na nafikiri pia ina apply wakati wa Mau Mau hapa. Kuna tule tumutu tulikuwa tunajipendekeza sana hata kwa wazungu, ili wenzao wale blacks wanaenda kwa shamba, wao wanapatiwa kazi kwa nyumba ili wananusia nusia huko. Huyu Kasuku naona ni tabia hizo. Wale watu wa kunukia kunukia wengine wanapatiwa instructions from above. Can you imagine wana London alikuja akanikuta mimi nimesimama na hawa waheshimiwa wengine, Theuri, Mukami, Ses, KJ, Jichopevu na mheshimiwa Kimani Ngunjiri. Yaani mjue ile madharau sisi kama wamama tunapitia katika hii dunia. Mimi nimesimama hapo na mheshimiwa Ngunjiri na hawa waheshimiwa wengine. Haya, kwanza akasema hawezi ongea na waheshimiwa wote. Tukamwambia sisi na watu wote, tukamwambia sisi ni waheshimiwa, tumechaguliwa na watu, tuwapee reason ya kutupatia gas, ya kukataa mkutano ifanyike. But can you people believe this stupid idiot man? Na naongea, those are the best words I can find with my bishop in the presence. Otherwise ningetumia mbaya. Yaani anasimama hapo anasema, anaongea tu, mimi nimesimama hapa na Ngunjiri kama waheshimiwa wa Nakuru County. Yaani ananiangalia anasema hawezi niambia mimi, ataambia tu mheshimiwa Ngunjiri. And I am the elected senator of this county. Hiyo sio madharau, hiyo ni nini? Hiyo sio madharau ni nini? Wana London, tafadhali nishikilieni Thursday. Ile shida nimepitia katika hii dunia ya Nakuru after kutafutia hii serikali kiti. Si nilizunguka hapa 2017 na lori yangu. Mkubwa anakuja mkutano Nakuru Town, mkutano ya wananchi kupatiana titles, ananifungia nje. Na mimi niko elected leader of the county of Nakuru. Si mlinipigia kura zenyu? Am I here by accident? Am I here by accident, watu wa London? Am I not your representative mlichagua kwa kura zenyu? Hata kama mtu hanipendi, si anipatie heshima yangu na ya kiti yangu. Sasa imefika yani madharau mpaka OCPD anasema asimame na Ngunjiri ampatie habari, hawezi ongea na mimi. Akwende kabisa. Akwende kabisa. Kwa hivyo wewe Gathuku nakwambia, na I hope anaona, na kama haoni mtoe clip mwenye anamjua amtumie. Amwambie mimi hauwezi nitisha my friend. Hauwezi nitisha. Hata ukinunua hawa wananchi bado wataendelea. Na wewe ni takataka. Hauwezi kuja hapa Nakuru ufikirie utafanya venye unataka. Na kama kazi yako ni kuchukua orders from above, my friend, there is a day that will come and you will have to answer for your actions. Na siku moja utaenda mpaka ICC. Shetani ashindwe. Takataka ya mtu. Tafadhali mtokee on Thursday. Na simuogopi. By the way, mumwambie simuogopi. Oh, my friend. Hata hiyo tear gas nilikula, alikuwa anawaambia pigeni huyu mama tear gas. By the way, he pointed at me akawaambia wanipige tear gas. Ajue Mungu wako, I bow down to nobody but God. Sawa sawa. I only kneel before God and not any man. I don't care who. Sawa sawa. Kwa hivyo Kasuku, na hiyo upuzi yako tunajua venye mumepanga askari wa Kaptembwa ili wakuje waharibu maneno hii. But we shall not agree for that to happen. Nyinyi wananchi msiogope, mkuje mpige kura and we shall guard your votes. Mukami usijali, wacha nimalize tu. Haya. Ameniambia nitulie. Unajua huyu ni best friend yangu, so hizi nikipanda sana anakuja ananiambia gai oi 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 nishokethe ya nini tu. Nilikuwa nataka kutoboa. Wakipiga tear gas. Wakipiga tear gas.
Wakipiga tear gas, Kasuku akwende, akwende, akwende kabisa. So anyway, as I finish, so nyinyi askari wa Kaptembwa msitumiwe vibaya, cause tuko na ripoti na tumejua mmeambiwa lazima mtu mmoja apate hiyo kiti. Na nataka kuambia the power is with the people. Now the people are sitting here with their votes and they will use and exercise their power at the ballot to elect the next MCA wa London Ward. Na mnapigia nani kura? Nzuki Anthony Wachira. Mnapigia kura kwa nani on Thursday tarehe 4 asubuhi? Nzuki Anthony Wachira. God bless you. Tunawapenda sana sana. Sometimes sukari huwa inapanda kidogo, sio kutaka kwangu.